When you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. Saa inakuja ambaye hamtakuja kwa kanisa. Saa inakuja ambaye mapastors wanategemea sadaka watalala njaa, because people will not come to the church. Time is coming that the true worshipper, the Bible itatuambia wataabudu aje. Saa inakuja ambaye hakuna mtu atakuja church. Hakuna mtu atakuja church. Kama ulikuwa unategemea sadaka, shauri yako. Kama ulikuwa unategemea mambo ya kanisa, shauri yako. Jesus is saying, saa inakuja, the hour is coming. Wacha nirudie. 21. Jesus said to her, "Woman, believe me, the hour is coming when you will neither on the mountain nor in Jerusalem worship the Father." 22. You worship what you do not know. We know what we worship, for the salvation is from Jews. Yesu alimwambia, kuna watu wanakuja hapa but they don't know what they are worshiping. Hawajui. If you want to be married by Christ, lazima uabudu kulingana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mwingine tulikutana nao Mombasa, ameweka hiyo ile kinini ya Wakatoliki inaitwaje? Ameweka imani yake kwa rosari, ameweka akili yake kwa rosari, yaani anaheshimu rosari kuliko damu ya Yesu Kristo. Mimi nilimwambia hapa tuweke, let's bet, to bet kama rosari inashinda damu ya Yesu Kristo. Mombasa tulikuwa na nani? To bet kama hii rosari inaweza nisifike Thika nikufe. To bet, bet, bet kama rosari inaweza. Do you know, kuna watu wanaabudu rosari, kama na rosari hata hawezi omba. Kuweka rosari kando, ita damu ya Yesu Kristo. Rosari is not the only way of worship God. Rosari is not the only way. Wengine wamerudi kwa mafuta, kitambaa, wengine wanatumia vitu zao, wanatumia stika. Let us worship God the right way that we should worship Him. 23. But the hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, not in Lusari. We need not worship God in Lusari. This is the book of John chapter 4, verse 23. The true worshippers, they will not go to the church. The sasa inakuja ambayo hakuna mwenye atakuja hapa, hakuna mwenye. Hizi makanisa tunajenga bei kali zitalala. Saa inakuja ambayo makanisa hawatutakuwa na watu. Kanisa itakuwa wewe na kanisa itakuwa mimi. Wherever you are, big churches zitabaki. I don't know ni nini itaingia ndani. Maybe wanyama wataishi ndani. Because the Bible is telling me in the book of John chapter 4 verse 23, but the hour is coming and now is when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeking such to worship him. Hata Mungu anatafuta watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba saa hiyo ikifika tupate we are worshiping God in the right way. Are you traveling on the right road? Are you traveling on the right road?
Traveling, traveling,
Are you traveling on the right road?
traveling, traveling,
You'll be traveling on the right road. Are you traveling on the right road?
traveling, traveling,
Are you traveling on the right road?
traveling, traveling,
Are you traveling on the right road?
traveling, traveling,
You'll be traveling on the right road. Oh, traveling, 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 oh, traveling, traveling, you'll be traveling on the right road.
traveling, traveling,
You will travel on the right road. Kwa sababu unatafuta Mungu wa ukweli. God will take you to the right road. Kama bado unainua kitambaa, bendera yake Yesu sasa inapepea. Kila kitambaa iko juu. Nani alisema kitambaa ni bendera? Si badala tuinue Biblia. Bendera ya Yesu ni Biblia. Nani amesema wakati wote tunaimba bendera yake Yesu sasa inapepea, bendera yake Yesu sasa ina kitambaa? Nani alikwambia kitambaa ni bendera? Si bendera ni Biblia. Si tuinue Biblia. This is the flag of God. This is the flag. Hata Waisraeli kuna wakati watu wa Filistia walichukua the ark of God. Wakati waliweka ark of God, waliweka sanamu mbele ya hiyo the ark, sanduku la agano, na hiyo kitu ilianguka. This is the flag. Kitambaa sio flag. We will worship other gods bila sisi kujua. We will worship other gods bila sisi kujua. Tutaabudu sanamu bila sisi kujua. Nani alisema bendera ya Yesu ni kitambaa? Do you know, kuna wengine wanatumia kitambaa kama madhabahu yao. Do you know, wengine wanatumia kitambaa kama miungu yao. Wakati umeinua kitambaa.